Wakazi wa kata ya Kazima manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wameiomba serikali kufanya matengenezo ya barabara katika mtaa wa Kapalangao ili kuepusha usumbufu wa magari kushindwa kufika eneo la tukio pale yanapotokea majanga ya moto na wajawazito pindi wanapotaka kujifungua. Wakizungumza na Daily News Digital, wakazi hao wamesema kutokana na ubovu wa miundombinu ya barabara, linapotokea tatizo la moto hakuna gari la zimamoto linalofika wala gari la kubeba wagonjwa inapotokea mtu ameugua.
Kwa hiyo hata huku ikitokea moto, ajali ya moto, manake hata gari ya fire haiwezi kupita hapa. Kuna kama unavyoona ile nguzo za TANESCO pale iko karibu inadondoka chini, ni maafa, inaweza kutokea moto, ni hatari kabisa pale. Kwa hiyo hata huduma ya afya ikitokea, hata ambulance haiwezi kupita hapa kwa sababu ya miundombinu jinsi tunavyoona ni barabara imeshachimbika. Unaona? Kwa hiyo ni hatari. Kwa hiyo tunaomba msaada watu wa barabara waje tutengeneze barabara hii. Ni barabara muhimu sana hii.
Kwa sisi kama bodaboda unakuta tunapata shida sana tunapokuwa tunabeba watu na huku barabara inazidi kuisha, kwa hiyo tunapata changamoto kubwa sana.
Tunaomba msaidie barabara. Kwa mfano mtu akipata matatizo ujauzito wa uchungu umemshika, wanashindwa tu kumpeleka hospitali kwa ajili ya barabara. Tunaombeni msaada.
Shida ni barabara, imekuwa kero, watu tunapata shida kupita. Sisi wenyewe wakazi wa hapa tunahangaika sana kwa sababu maji yanapita mengi sana.
Naye diwani wa kata ya Kazima amesema changamoto ya barabara kwa kata ya Kazima bado ni tatizo.
Na hii naomba wananchi waelewe, changamoto ya barabara kwa kata ya Kazima bado ni tatizo ambalo naamini hata viongozi yani wote wanalijua. Tumekuwa tukizungumza na viongozi mbalimbali, mkuu wa wilaya, taarifa hii ya barabara, hata naye anapokuja kwenye mikutano, iwe vikao vya ndani, anaelezwa. Lakini hata kwenye halmashauri kuu ya CCM tumeeleza changamoto hizi, serikali inalijua. Mimi nilichotaka tu ni kuomba ni kwamba tutaangalia kwenye hii kilomita 8 ambayo natarajia kuipata, ndizo zile barabara zenye changamoto sana tutaenda kuanza nazo.
Kwa upande wake, meneja wa TARURA manispaa ya Mpanda Kahoza Joseph amesema tayari barabara hiyo imeripotiwa ofisini kwake na ni moja ya kipaumbele kwa mwaka huu wa fedha.
Uharibifu wa barabara iliyojitokeza katika kata ya Kazima. Kimsingi eneo lile lilisharipotiwa ofisini na nikafika mpaka site nikaliona lile eneo, lakini sambamba na hiyo kulikuwa na vipaumbele ambavyo tulikuwa tumeshapanga kwa mwaka wa fedha 22/23 kwa ajili ya matengenezo, ambapo haya matengenezo yamehusisha viongozi mbalimbali hasa wa kata ile wanafahamu kwamba matengenezo hayo yanafanyika wapi, lakini matengenezo yenyewe yanayofanyika pale ni kilomita 3.
Kutoka manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, mimi ni Swau Mkatambo.